Hiyo ndugu zanguni, msiwe na mashaka hata kidogo. Mohamed Dewji hajawahi kufeli kwenye eneo hilo. Anasimama mwenyewe kwa miguu yote miwili kuhakikisha kwamba wachezaji wa gharama, wachezaji bora, wachezaji wa thamani wanakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zangu Wanarusha, jiandaeni kufurahi. Msimu ujao utakuwa ni msimu wa furaha. Mateso, manongoniko, masononeko sasa basi. Kwanza ambacho tumeanza nacho ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote muhimu, wachezaji wote ambao tathmini yetu ya kiufundi inatuonesha kwamba anaweza kutusaidia misimu ijayo, mchezaji huyo cha kwanza ambacho tumefanya ni kuwabakisha wachezaji wote ambao wanamaliza mikataba, na tathmini yetu inatuonesha kwamba wachezaji hawa bado wana uwezo wa kuisaidia Simba, wote wamebaki.
Sema semaji la kafu.
Asikudanganye mtu na wala msihadaike na taarifa za kwenye mitandao. Hakuna mchezaji yeyote wa Simba Sports Club ambaye sisi tunamtaka, sisi tuna malengo na mipango naye, mchezaji huyo akaondoka. Wachezaji wote ambao tunasema huyu atatusaidia msimu ujao anabaki Simba Sports Club, na wachezaji wote ambao tathmini yetu inatuambia kwamba huyu hawezi kutusaidia, baada ya tarehe 28 tunaanza kuaga mmoja baada mmoja. Na hili sio jambo la ajabu. Wachezaji wanakuja kwenye vilabu na kuondoka. Mchezaji ukiona hawezi kukusaidia anaondoka. Inawezekana akawa ni mchezaji mzuri sana, lakini sio kwa klabu yako, naye anapaswa kukupisha ulete mwingine mwenye bahati na klabu yako. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kwenye eneo la usajili tayari tumeshaanza, na tumeanza kwa kuwabakisha wale ambao tunawahitaji, na baada hapo tunaanza kufanya usajili wa kuongeza wachezaji wengine wapya wenye ubora, wenye uchu, wenye njaa ya mafanikio, waje wasaidie Simba Sports Club.
Sema baba.
Na huu ndio ukweli ya kwamba timu yetu hivi sasa inahitaji mabadiliko makubwa.
Yesa, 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 yesa.
Timu yetu hivi sasa inahitaji maboresho makubwa. Wapo wachezaji ambao kwa namna yeyote ile hawawezi kutusaidia tena misimu ijayo.
Waambie baba, waambie baba, waambie.
Hawa wachezaji ni lazima tuwachane nao kwa heri.
Kila kibu hapa.
Inawezekana wakawa ni wachezaji wazuri, lakini sio kwa Simba tena. Inawezekana wakawa ni wachezaji bora, lakini sio kwa Simba tena kulingana na malengo yetu. Ni lazima tuwachane nao kwa wema, na wenyewe wakaangalie maisha sehemu nyingine. Na Simba Sports Club tutengeneze Simba imara, tutengeneze Simba bora, makali yetu na heshima yetu irejee. Mwakani tunapoleta mchezo mwingine hapa, unakuwa ni mchezo wa ubingwa, sio tena mchezo wa kupigania nafasi ya pili.
Sema baba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kitu ambacho ninaweza kuahidi ni kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa. Ukiona unashindwa kufanikiwa, lazima ubadilishe mbinu za upambanaji. Hawa tumekuwa nao, wametusaidia sana, wametupa mafanikio makubwa sana, wametupa heshima kubwa sana, wametupa ubingwa mara nyingi sana, lakini binadamu anachoka. Anachoka kifikra, anachoka kimwili, anachoka kimaarifa. Na mpira ni mchezo wa nguvu, mpira ni mchezo wa umri. Lazima Tuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa kwenye timu zetu, kwenye timu yetu, kuhakikisha kwamba msimu ujao Simba Sports Club inakwenda kurejesha heshima yake.